Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Nairobi kwa mara nyingine tena ni mwenyeji wa mojawapo ya kongamano kubwa zaidi barani Afrika. Awamu hii ikiwa ni kongamano la Africa Forward linalohusisha mataifa ya bara Afrika na nchi ya Ufaransa. Kongamano hilo linatarajiwa kukamilika hapo kesho, linakisia kuwa na manufaa makubwa kwa taifa la Kenya kama mwenyeji. Ian Keitani anaangazia umuhimu wa kongamano hilo linalonuia kutafuta suluhu ya changamoto ambazo zinazoikumba bara la Afrika. Tayari Kenya ikitia saini mikataba katika sekta tofauti na serikali ya Ufaransa. Rais William Ruto akisisitiza kuwa Kenya itafanya kazi na mataifa ya bara ya Ulaya bila ya kuzingatia iwapo ni mataifa ya magharibi au mashariki mwa bara Europa.
Ni kongamano la kwanza nje ya Ufaransa au mataifa yasiyo chini ya ushawishi wa Kifaransa, kongamano ambalo linahudhuriwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na takriban marais 30. Lakini je, kongamano hili lina umuhimu gani kwa Kenya? Tayari Kenya imetia saini mikataba takriban 11 kati yake na Ufaransa. Mojawapo ya mikataba iliyotiwa saini ni ukarabati na uboreshaji wa kisasa wa mradi wa reli jijini Nairobi utakaogharimu takriban bilioni 12.5 katika jitihada za kurahisisha usafiri wa jiji. Mradi huo ukitarajiwa kuunganisha maeneo tofauti ikiwemo Syokimau, Embakasi, Ruiru na Kikuyu, kando na mradi wa reli wa Riruta kuelekea Ngong.
The Nairobi Commuter Rail 5 is expanding and upgrading key commuter rail corridors linking Nairobi to satellite towns.
Kenya vilevile itanufaika na mradi wa ujenzi wa miundombinu ya bandari wa takriban bilioni 104. Mikataba zaidi iliyotiwa saini ni ushirikiano katika uchumi samawati, upanuzi wa mabwawa ikiwemo bwawa la Masinga, ushirikiano katika mageuzi ya mifumo ya kilimo na chakula, pamoja na upanuzi wa mradi wa nishati ya kuongeza megawati 100 kwa gharama ya bilioni 32.5. Kwa Ufaransa, kongamano hili linawakilisha nafasi ya kimkakati eneo la Afrika Mashariki, wakati huu ambapo Paris inafanyia marekebisho sera yake kuhusu Afrika baada ya mapinduzi ya serikali katika mataifa ya magharibi mwa Afrika, hatua ambayo imeathiri shughuli za taifa hilo magharibi mwa Afrika. Mabadiliko haya yanadhihirisha hatua kubwa katika diplomasia ya kiuchumi, uwekezaji katika miundombinu na ushirikiano wa kikanda nje ya maeneo ya jadi ya ushawishi wa Ufaransa.
We always appreciated your commitment to African and global issues. And this is why we decided to have this African Forward Summit being organized here in Nairobi. And thank
Kongamano hili linatarajiwa kujadili urekebishaji wa mfumo wa kifedha wa kimataifa, ukuaji wa viwanda unaozingatia mazingira, akili unde, kilimo endelevu na kutafuta suluhu ya changamoto zinazokumba bara Afrika. Swali kuu ni je, makubaliano katika kongamano hilo yatatiliwa maanani na kutekelezwa au hali itasalia ile ile? Ian Keitani, Runinga ya KTN, Nairobi.
Wakati